Kwa naibu rais wetu mpendwa ambaye ndio incoming fifth president of this nation. Without doubt, you are the incoming. Kwa majina naitwa David Mbai Nyamai from Kibwezi East. Nitaongea mambo ya ufugaji wa nyuki, which is assisting our slack of pesa mfukoni. It is a natural pesa mfukoni kazi. Nimepanga usemi wangu kwa mambo mawili, the problems and I've also cited some possible solutions. Nikaanza shida moja napata kidogo. Ile shida ingine tumekosa ule ujuzi mzuri wa kuharvest, poor harvesting methods. We also lack some harvesting and extracting machines. Kuna kitu ingine ya utaaluma, hii sticker ya EPS kuipata ni shida kidogo. These are our cited possible solutions to now, because we are very sure and very confident that with this Kenya Kwanza government, we wish to have all the farmers wawe trained, wapewe workshops on this new technology of harvesting the honey. Again, we also request the provision of the new modern beehives kwa groups. We also wish to request for the provision of incubators to raise the queens. Not the big queens these days are raised with the incubators, and we lack them. We also wish to have a factory plant for processing the honey. And we also suggest it to be allocated along the highway at Kibwezi, along the highway there for marketing. Ile ingine ni construction of dams. At least zikiwa nyingi, nyuki wetu watapata chakula. Na hiyo tumeona itasaidia sana ufugaji wetu wa nyuki na itasaidia mambo yetu ya Kenya Kwanza ya pesa mfukoni at least. Na hiyo haitaki mambo mingi, it's natural. Kwa hivyo, with those few remarks, I wish to wish our nation kwenda mbele, Kenya Kwanza, all the best as we form the next government. Thank you.
Asante sana Bwana Nyamai. Nafikiri tunarudi tu pale pale kwa maji.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Kabisa kabisa.
Shukran.
Hata sisi hapa saa hizi kila mtu hapa ana kiu.
So tulikwisha kubaliana kwa strategic plan ya watu wa Ukambani. Tumekubaliana the number of dams lazima tujenge hapa Makueni. Tayari tumeweka katika chata, na siku yenye tumekubaliana ya kwamba lazima kuwe na all sizes of dams. All sizes of dams, na kusipatikane hata kama ni ile dam ndogo, hata kama ni pans, mahali ambapo wananchi wanaweza kutembea na wakaifikia. Alafu jambo la pili, zile the mega dams vile vile kama vile Thwake tuzikamilishe, na zile zingine Umaa na zingine tuzijenge, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii yote inapata maji. And we are happy that hata nyuki itafaidika na hiyo mpango ya maji. Alafu nakubaliana na wewe mambo ya harvesting technology, harvesting gear, na vile vile tuwe na soko kubwa Ya honey mahali hapa Makueni, na ningependa wale wanahusika na mambo ya kaunti watupangie ardhi mahali tutawajengea factory na soko kubwa ambayo itakuwa ni soko ya kimataifa. Watu wakitaka honey wanaikujia, na pia tutafute vile ya kuiexport ifike sehemu mbali. So tumepata mawazo na asante sana Bwana David kwa kutupatia mawazo yako. Thank you very much.
Asante. Wish you the best.
One minute, one minute, David, one minute.
Hata mimi ni mkulima wa asali.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Na nilikuta ya kwamba ulimwenguni, hii ni taarifa kwa watu ya kwamba kuna demand ya honey.
Shukran.
Only 30% of honey is available in the world. Asali inatumiwa kwa madawa, inatumiwa kutengeneza glue, inatumiwa kwa vitu vingi. Kwa hivyo hii ni area moja hata mimi am very personally interested. Hata nilikamua honey kidogo nikapatia His Excellency akaonja akasema ni tamu sana. So honey kutoka Ukambani is the best, I think, in Africa. So we will work hard to ensure. Nikuuliza, unapokamua honey, how much do you sell it per kilo?
These days kwa sababu ya njaa, unajua mwenye njaa ni kama ajui haki yake. Inaenda as low as 250 per kg.
Takuhakikishia kwamba
Hata unasikia wengine wanasema kwani ulikuwa ni 250, wengine wamesema hapa 150 kwa sababu ya mnyonge hana haki za wakati mwingine.
Unajua hii idea umesikia His Excellency ya kuset up a factory processing mahali sisi wote kwa tunapeleka honey yetu. Honey is bought at over 1000 shillings, 1200 shillings ikienda ng'ambo. Sisi hapa the minimum we can be selling our honey baada ya serikali ya Kenya Kwanza, it will be about 500, 600 per kilo. So it's good money, good money. Kwa hivyo sisi tukijitahidi na sisi serikali, it means that mbele iko sawa. Asante Bwana Gavana.
Just an observation to all Kenyans. I wish to request sane minds of Kenyans to be serious on what we are doing. Sometimes we lack seriousness. Yaani unaona kama tunafanya mchezo na ukitoka hapa unaenda unafanya mchezo unazimia, na tumekuja hapa kuongea, tulikuwa tunakuja kufanyia nini hapa? Tafadhali tuweni very serious on what we are doing. Asanteni.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.